Imechafuliwa. Namba 5, asiyefanana na utajiri wake. Kuna mwingine ni tajiri, lakini watu wengi wamefikiri utajiri ni fedha taslimu, lakini mwingine anaweza kuwa na rasilimali. Kuna mtu ana rasilimali hafanani nazo. Mji ukichafuliwa hufanani na ulicho nacho. Unakutana na mtu unaambiwa huyu ndio mmiliki wa ile trade center iko sehemu fulani, ile supermarket iko pale sehemu fulani, ile ndio ya huyu. Ukimwangalia unatamani umtume bablishi dukani, hebu wewe kalete biskuti. Hafanani, yani unatamani umtume. Halo, yani anafanana na kutumwa maji. Halo, una nani? Unamkuta barabarani, unafikiri ni kondakta, unamwambia sasa na 40, na 40 nini? Na 40. Nataka kufika wapi? Nataka nifike mjini na 40. Sasa mimi si usike. Samahani nilijua wewe kondakta. Lakini ndio tajiri. Yaani unafikiri yeye ndio kondakta, ndio anafanania huko. Kuna watu hawafanani. Ni watu ambao miji yao imechafuliwa. Miji imechafuliwa. Hafanani na kile alicho nacho. Hata umletee suti mpya kutoka dukani leo, akivaa ni kama vile zimetundikwa tu kwenye enka. Zimetundikwa mahali kwenye msumari hivi. Yaani kama unasema, hizi amevaa au ametundika hivi? No. Yaani hazimfanani. Lakini ni mpya, nguo za gharama, lakini hapendezi. Hafanani na hali aliyo nayo. Kuna mwingine hana hata shilingi moja hana mfukoni, lakini akivaa unaweza ukamwambia bwana, hebu nikopeshe 2000. Anafanania, yani unakuta anafanania. Sasa huyu hafanani. Hata kama awe na hela kiasi gani, hata awe na milioni, vibaka wala hawashughuliki naye. Wala wakabaji wale, robbers wale hawashughuliki naye. Huyu ni yule hana hela huyu, hawezi kuwa naye hela. Hafanani. Kuna watu hawafanani. Ukiona hufanani na ulicho nacho, ujue wewe umevamiwa, umechafuliwa. Sio umevamiwa, umechafuliwa. Umechafuliwa. Mji wako unatakiwa usafishwe uwe safi. Jambo la sita, unakuwa mtumwa usiyeweza kutoka. Jambo la sita, mtumwa asiyeweza kutoka. Yaani hutoki kwenye huo utumwa. Kuna mtu anaingia kwenye utumwa, hawezi kuutoka huo utumwa. Halo? Halo, unakuwa mtumwa tu, mtumwa tu. Kuna jambo linakukamata, hutoki. Sijui kama naeleweka au nifafanue kidogo hapo. Ni ya mwisho hii. Mtumwa asiyeweza kutoka. Kwa mfano, nilikutana na mama mmoja, anasema mume wake aliamua kujipiga risasi akafa. Mume wake aliamua kujipiga risasi akafa. Alikuwa anateseka. Yeye alikuwa na mwenzie wanashindania biashara kubwa. Wanaagiza kutoka nje bidhaa fulani, na waagizaji ni wawili tu wa bidhaa hiyo nchini. Sasa ushindani ni mkubwa, lakini wanashindana wao wawili tu, hakuna mwingine anaagiza hiyo bidhaa. Ikafika mahali akaona ili niwe tajiri mkubwa ni huyu mwenzangu nimuue. Akatafuta majambazi, akaelewana nao, wakaambia yule unayetaka kumuua ni bilionea mkubwa, ni mtu mkubwa, ni bilionea. Sasa hawezi kuuawa kama mtu mdogo, kwa hiyo maandalizi yake ni makubwa. Maandalizi yake ni makubwa kwa Anayo ya kujilinda yeye. Alafu huwezi kumuingiza kwenye kesi za kijingajinga. Anatoka nyumbani kwake ndani ya gate na gari akiwa na dereva. Wanatoka wanapita barabarani, akienda ofisini anaingia ndani ya gate vile vile, anaingia ofisini kwake. Hatuwezi kumpata popote kirahisi. Ili tumpate tutumie nguvu kubwa. Kwa hiyo tunahitaji fedha. Fedha waliohitaji majambazi ilikuwa ni nyingi, ambaye anaona hii ni nyingi sana, nimeshindwa. Wakaachana. Akatokea muhuni mmoja hivi, chokarati, akatokea akamwambia, mzee, nasikia una mpango wa kumuua fulani. Akashtuka, huyu kajuaje? Sasa, usishtuke, wale uliowapa dili wakashindwa ni jamaa zangu, tunafahamiana, ila mimi naweza hiyo kazi ndogo. Akataja hela ndogo sana ambayo iko tu mfukoni tu hapo, sio ya kwenda kuchukua benki. Sasa ni hela ndogo tu, yule mbona ni rahisi kumuua. Wao wanataka kutumia nguvu kubwa, watumie bunduki nini nini, mimi natumia kisu tu hiki, namchoma nakimbia. Kaambia kweli, mimi nipe nusu, nikimaliza utanimalizia nusu. Akampa nusu ya fedha aliyohitaji. Yule kijana akaenda sehemu kwenye traffic light, yuko kwenye gari, yuko kwenye foleni, kwenye jam fulani hivi, akagonga kwenye kioo, ta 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 ta. Yule tajiri anaona huyu ni chokora, anahitaji, anaomba hela au, akashusha kioo. Kushusha kioo akamchoma kisu cha shingo, pa, akakimbia. Yule tajiri, mshipa mkubwa hapa umeshachomwa. Yule dereva wake akageuza gari haraka haraka akakimbia hospitali, kufika ameshakufa. Akaja anamwambia, unaona kazi ilivyo rahisi, nipe iliyobaki. Akampa. Akamwambia, ukiwa na kazi kama hizi wewe niambie mimi. Wale wana bei kubwa, alafu wanatumia silaha nzito nzito, mimi bei yangu ni ndogo kama ulivyoona. Ukiwa na mtu mwingine wewe niambie, kazi kwangu ni rahisi. Kachokorati kameweka hela yake mfukoni, kameondoka. Sasa anakaa akatumia ile hela ikaisha, anamfuata mzee, mzee, samahani, hebu nipatie kiasi fulani hapo cha fedha, patie 500, patie 500. Na 500 ya nini? Ah, mzee, si unajua njaa, ukija na hapo mimi nataka maisha magumu. Haya, chukua hii. Anaona asante. Kesho anakuja tena, baada ya siku mbili tatu tena. Ah, sasa wewe tulishamalizana bwana sasa. Ah, si unajua mimi ndio najua siri yako. Unataka nitangaze kama wewe ndio uliofanya vile? Sababu polisi bado wanatafuta muuaji. Mimi ndio najua hii siri. Kwa hiyo sasa hivi tuendelee kufichiana siri ili iendelee kuwa siri. Lete hapa elfu. Lete 1000. Mzee anatafuta hela. Wakati mwingine anaenda kwake nyumbani anagonga na kuliwa, mzee yupo? Hayupo. Mna shida naye. Shida gani? Na shida naye, mpigie simu. Mama anapiga simu. Halo, kuna mgeni. Sijui huyu mtu unamtoa wapi? Mchafu mchafu. Nani? Hebu mpe simu. Halo mzee, ni mimi yule kijana wako yule. Ah, nilikuwa nahitaji tu 2000 hapo. 2000 ya nini wewe? Anasema, ah mzee. Kwani mpaka mke wako ajue? Sisi tuna mambo yetu ni siri. Si ni siri mimi na wewe. Hakuna haja mtu ajue. Mpe mke wangu simu. Anambia mama, hebu mpe 2000 hapo. Sasa mzee, 2000 ya nini? Huyu kijana unampa 2000. Bwana mimi nina kazi naye. Na kuna kazi nafanya naye. Mpe. Kiangalia kijana mwenye mchafu mchafu chokorai. Anapewa 2000. Baada ya muda naye anarudi tena. Hivyo akawa ni anamtesa. Sasa kadri maisha yanavyozidi kwenda, anazidi kuongeza kima cha fedha. Anazidi kuongeza. Nipe 5000 leo. Mzee anapata shida. Hela ile inatoka, lakini moyo wake unauma. Leo nataka 5000. Leo nataka 10,000. Mzee anatoa. Lakini anaona kijana mbona ananisumbua sana. Bora wale majambazi ningewapa mara moja tukaachana. Huyu anasumbua. Ambia mzee, unataka siri yako ijulikane. Polisi bado wanatafuta. Wanatafuta aliyeua. Na wewe unahisiwa sana kwa sababu ni mshindani wake kibiashara. Wanahisi hisi ni wewe. Sasa mimi nikiwapa uhakika, oh, utaishia jela.
Kwa hiyo leo anasumbuka. Sasa ndio hiyo inasema ni utumwa usioisha. Utumwa ambao huwezi kutoka. Anakuwa mtumwa, anatoa fedha, familia yake inaona huyu mtu anapewa hela, yule anaenda kulewa, anakunywa, anastarehe, anajua hafanyi kazi tena, anajua kuna mahali naenda kukinga. Akishazimaliza anakuja, mzee nimekuja, sina hela. Akimaliza, mzee nimekuja. Sasa amekwenda ameteseka, anamtishia, niseme hata akimkuta mjini, nitangaze hapa watu wajue ni wewe, nitangaze. Si unajua mimi sina ninachopoteza. Mimi watu wanajua ni chokora, lakini mimi nakutangaza wewe. Ambia basi basi basi, hizi hapa. Ah, ongeza ongeza kidogo bwana. Si ulete yote. Sasa unaanza, wewe lete yote, wewe una gari unaenda nyumbani, utaenda kuchukua hela nyingine nyumbani. Lete yote hiyo. Akafika mahali akaona, kwa nini nimekuwa mtumwa hivi? Nafanya kazi, faida tunagawana na chokora. Siku moja tukamtafuta na bastola, kaenda bwana, wewe njoo. Kampiga bastola, akajipiga na yeye. Lakini wakati huo ametoka nyumbani ashaandika ujumbe wa maelezo yote kwamba anaenda kufa leo. Kaacha nyumbani. Kamtafuta yule chokora, kampiga risasi na yeye kajipiga risasi. Ndio kaishia hapo. Kwa sababu alitekwa kwenye utumwa ambao hawezi kutoka. Sasa ukichafuliwa unakaa kwenye utumwa, yaani kuna kitu kinakutumikisha huwezi kutoka. Huwezi kutoka, yaani unaona kabisa hiki ni kikwazo cha maisha. Hata ukiomba, unaomba lakini unaona kuna hili. Kuna jambo hili hapa linanikwaza. Siwezi kulitoka. Mji, nakwambia, mji ukisafishwa utatoka tu. Kwenye huo utumwa unaisha, huo utumwa unaisha tu. Yaani unaisha kabisa, unaisha. Maadamu tu mji uwe safi. Halo. Halo. Kuna mama mmoja, yeye utumwa wake ilikuwa amezaa nje ya ndoa yake. Aligombana na mume wake, aligombana, akawa amepata likizo kazini, akaona nipumzike kidogo niende kijijini kwetu. Kaenda huko. Alipokuwa kule, sasa furaha ya moyo wake ya kwenda kijijini, akakutana na mtu mwingine ambaye ni mtu alisoma naye kule kijijini. Ni wa kule kijijini kwao alisoma naye. Wakakutana, akapata mimba. Alipoona mimba imeingia, akarudi mjini haraka ili akutane na mumewe. Na kweli akafanikiwa. Mtoto alipozaliwa, sura ikaja ya yule yule wa kijijini, na mume wake anamfahamu yule bwana. Anasema, huyu mbona anafanana yule fulani? Yupi yule aliyosoma naye yule? Huyu, angalia. Kaja sura ni pua hizi hivi hivi. Mama anasema, hamna bwana, hamna mume wangu. Unaona sasa, wewe mume wangu unipende. Unajua kabisa mimi ninavyojiheshimu. Lakini akikaa, Mungu hebu nisamee. Lakini nisamee, lakini katoto kanaonyesha sura ile, natokaje? Yaani kila ukiomba unawaza, ila ni kweli. Mume naye amechachama, mtoto akakua. Anakuwa anamwambia sasa, huyu mtoto si umpeleke kwa babake. Babake gani? Babake gani? Wewe. Babake huyu ina maana unajifanya hujui wewe. Sasa jamani, jamani, anaenda kutafuta wazee. Jamani wazee, hebu angalie huyu mume wangu ananiambia eti mimi nimezaa nje ya ndoa. Kweli jamani, kweli. Ananisingizia. Lakini akienda, Baba Mungu nisamehe, anakuta shetani anambia wewe una katoto ka mtu. Tunaona ni kautumwa hivi. Ni utumwa kutoka, anashindwa. Anasema jamani, sasa hii Mungu si amenisamehe. Ndio pamoja kusamehewa. Anapoomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu, anaambia wewe una mtoto wa mtu wewe. Ulisaliti ndoa yako. Kuna watu wako hivyo. Mji ukichafuliwa unakaa kwenye utumwa huwezi kutoka. Lakini nikwambie, ukisafishwa, pamoja na kwamba linaonekana kubwa, litapata ufumbuzi tu. Halo? Yaani litafikia mahali lipate ufumbuzi tu. Hakuna namna, litapata ufumbuzi. Amina. Naona muda umeenda sana. Umekula muda wako. Maswali mawili kama yapo. Kama una swali kuhusu somo la leo, sio nje ya somo. Una swali mahali?
Napitia kusoma kwanza. Swali liko hapa.
Swali yangu ni utaona kupitia hii yote alama ambayo unatoka sema, nikiona mwili yetu ya Kongo niko nagundua siri mingi sana ambayo inavamia watu kweli, lakini zaidi utaona ya kwamba niliona kwa video hapa na niko hapa, nikaona siku moja kwa nchi kigeni, Wakongomani, Kongo ni nchi tunasemaka ni Kanana la Afrika ya dunia mzima, kuna kila kitu ndani na watu wanaomba kweli kwa kweli kabisa, lakini utaona ya kwamba maisha ambayo watu wanaishi, watu wanaomba kweli, wanatafuta Mungu kwa njia yoyote, lakini nchi imenaswa. Utaona ya kwamba hakuna kitu kufanyikiwa zaidi. Wote kuna mali, kuna kila kitu, lakini zaidi ukifika Kinshasa utakuta zaidi kuna nani, wa kijana hawana fedha, wazee ndio wana fedha. Sasa kuja kwa East ya Kongo utakuta wa vijana ndio wana pesa, lakini na wazee wana pesa. Sasa mpaka sasa hii kupitia isomo, kwa sababu tulijua ya kwamba Kinshasa wazungu wa kwanza walifika Kinshasa ndio waliingia njia ya Kinshasa ndio wakakuja kwa East, wakaingia Kongo mzima. Mpaka leo hatujawahi kuelewa ya kwamba namna gani watu wanaomba Mungu, wanatafuta Mungu kwa kweli na watu wanatumikia Mungu kwa bidii, lakini nchi yetu haijakombolewa mpaka sasa hii. Hiyo ndio swali yangu.
Asante. Nimekupata vizuri. Isipokuwa kesi ya Kongo ni nyingine kidogo. Hapa nilizungumzia kwa mtu binafsi, mtu mwenyewe. Ila tu niseme miji niliyozungumzia, nikwambie tu nimezungumzia mji wa ndani ya mtu. Lakini kwa nchi ya Kongo ni kweli nchi ya Kongo ni Jamhuri ya Demokrasia, sio Kongo Brazzaville. Jamhuri ya Demokrasia, si ndio? Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni nchi kweli yenye utajiri mkubwa. Niliwahi kufika sehemu moja inaitwa Mbuji-Mayi kwenye machimbo ya almasi. Nilisikia sifa zake, nikatamani niende nione. Nikatamani niende nione Mbuji-Mayi ilivyo. Kweli nilipatwa na simanzi sana, kwa sababu niliambiwa Mbuji-Mayi ndio inatoa almasi ya diamond unayoiona yote kwenye soko la dunia. 10% ya almasi kwenye soko la dunia inatoka Mbuji-Mayi. 10% ya almasi duniani inatoka hapo. Hivi ninaposema 10% unaelewa? Kuna almasi inachimbwa South Africa, kuna almasi inachimbwa Tanzania, kuna almasi inachimbwa sehemu mbalimbali duniani. Lakini 10% ya almasi yote inatoka Mbuji-Mayi. Hebu niambie, 10% ya almasi duniani inatoka hapo. Nikaenda kuangalia maisha ya vijana wa pale, si hayalingani. Nikajiuliza, nini tatizo? Nini tatizo? Nchi imejaa dhahabu, nchi imejaa almasi, nchi imejaa shaba, yaani shaba nchi nzima. Nchi imejaa chuma, nchi ina ruby, nchi ina green toma, nchi ina kila aina ya madini yako pale. Ni kana kwamba Mungu aliumba dunia, alipoumba akaanza kuweka madini sehemu mbalimbali, alafu yale yaliyobaki akayaweka Kongo. Lakini shida inayowakabili inaonekana ni damu nyingi iliyomwagika pale. Walimwaga damu sana. Kwa hiyo Lazima hawawezi kujikomboa wenyewe. Kwa kawaida damu ikimwagika huwezi kukombolewa, kujikomboa mwenyewe. Kizuri tu ni kwamba watumishi wa Mungu mwenye wito, hebu nenda Kongo. Shida ni kwamba anayetaka kuwatetea Wakongo kwa Mungu, yeye ana hatia. Kwa nini? Kama sio yeye aliyemwaga damu, ni baba yake au babu yake au babu wa babu yake. Kwa hiyo yeye yuko kwenye cheni ya hatia. Ili aondoke kwenye cheni ya hatia, aje mwingine amsaidie kusimama. Kama una huu wito wa kimungu, basi nenda Kongo sasa. Wale watu wana utajiri. Hata mwezi wa ngapi nilitoka kule, nilienda miji fulani kama miezi michache iliyopita, nilienda kwenye miji fulani nikatembea huko, nikaona utajiri mkubwa. Kuna mahali dhahabu inauzwa sokoni, yaani wanakuambia dhahabu hii hapa, dhahabu hii hapa, dhahabu hii. Ukiangalia ni dhahabu safi, yaani mtu anakuuzia iko safi tu, safi kwa bei rahisi. Shida ni kwamba wanatamani wajikomboe, lakini wenyewe wana hatia, kwa sababu ile hatia wameipata kutoka kwa wazazi wao. Wengine muwasaidie, tuwasaidie, twende Kongo tukahubiri Injili Kongo, tukawasaidie kuomba pamoja, tukawasaidie kulia pamoja. Bila ya hivyo hakuna wanachokipata. Miaka mitatu iliyopita, Malkia wa Uingereza alikwenda kwenye stoku moja ya kuhifadhi dhahabu, akaenda akaonyeshwa dhahabu iliyotoka Kongo ambayo imejaa kwenye jengo lile yenye thamani ya pound bilioni 23. Kongo iko vile. Wametoa pound, tunajua pound ya Uingereza, pound B, sio milioni, sio M, ni B 23 B, pound ya Uingereza. Anaenda kuangalia na pia hii imetoka Kongo. Lakini hebu angalia bajeti ya Wakongo wenyewe. Shida sio mali walionayo, shida ni damu iliyomwagika, ambayo kama una wito nenda kamtumikie Mungu kule na Bwana atakubariki. Atakubariki kwa sababu mtagawana pia hata mali walizonazo. Amina. Swali jingine, lete swali bwana.
Kwa hii nini, kwa paisa mji namna swali liko na NB, namna gani mtu atajua paisa yake ama mji wake? B ni ya kwamba katika kuchafua mji kuna kipengele cha mtu dalili ya mtu ambaye mji umechafuliwa ni ya kwamba kipengele kinasema ya kwamba hafananii na utajiri alio nao. Katika kufanana na utajiri alio nao inaweza kuwa either anaonekana kwamba ana fedha na hana fedha, ama anaonekana kwamba ana fedha, yani anaonekana hana fedha na ana fedha. Sasa upande wa kwamba anaonekana ana fedha na kumbe hata hana fedha pia ni dalili inaingia pale.
Yeye ataonekana hana wakati anazo. Kuna mtu mwingine anamiliki nyumba za kifahari lakini hapati wapangaji. Ukiambiwa huyu mtu hapa mjini ana nyumba 30 unakataa. Unakuta ile iliyo ambayo ina watu wanaishi ni moja, nyingine zote anatafuta watu wa kuishi hawapatikani. Kwa maana yake huyu ni tajiri lakini hafanani. Maana yake angepata wateja, pengine angepata income fulani, angepata. Halo? Naeleweka vizuri? Kuna mtu ananielewa? Lakini pia namna ya kujua kirahisi kabisa ni kuona kazi unayofanya unaifurahia. Kama huifurahii sio yako, maanake uko mbali, unajilazimisha. Kuna mtu anajilazimisha, hata kama unampa kipato kizuri namna gani, anajilazimisha. Lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya hata kama ulipwi unajisikia uende tu kazini. Mshahara mtu apate, lakini unaambia wewe Na mwezi wa tatu sasa sijapata mshahara. Unaishije? Ni posho tu zile ndogo ndogo nazozipata, naendesha maisha. Sasa kwa nini usiache? Sasa basi tu nimezoea, kwa sababu nimeshazoea, napata hela ndogo ndogo, hivyo hivyo nitapata. Yaani ana amani hata mshahara ukichelewa. Anajisikia raha, anajisikia kwake ni kama huduma. Hasikii, haoni kama ni kazi, anaona kama ni huduma hivi. Anaona ni kama huduma, anahudumia watu. Anafanya kazi lakini analipwa mshahara kwa shida. Mshahara unatoka kidogo kidogo, hapewi hela yote, anapewa kidogo kidogo. Leo amepewa 200, kesho anapewa 50, kesho mpaka mshahara uishe. Lakini ana amani. Halo? Ana amani kabisa na anaendelea, haachi. Kuna watu wanafanya kazi hata kwa kujitolea. Kazi ikiwa ya kwako, hata kwa kujitolea unaweza kufanya. Halo? Halo? Hujaona mtu kuna unakuta gari limeleta shida barabarani. Kwa hiyo njia imekuwa moja, magari yanashindwa kupita vizuri. Anasimama mtu anaruhusu, anamwambia wewe subiri, pita wewe kwanza. Yeye sio polisi, sio traffic. Anaruhusu haya, alafu anazuia, anaruhusu haya. Kwani unafikiri kuna mtu anamlipa? Anajisikia amani. Inawezekana ndio kazi yake, ila alipindishwa kona, alitakiwa kuwa traffic. Inawezekana alitakiwa kuwa polisi, lakini sasa alipindishwa akaenda akafanya kazi nyingine. Unakuta ameacha kazi yake kule, pengine anatengeneza chapati pale, anaacha, anaweka kile chuma cha kuchomea chapati pembeni, anaongoza magari. Wakati halipwi, anaacha kazi ya kulipwa, kwa sababu moyo wake una amani kuwasaidia watu. Unaona hivyo? Kuna mtu anajitolea. Kuna mtu gari imekwama kwenye tope, anafua viatu, anakunja. Wengine wanasema leta hela tukutoe. Yeye wala hadai hela, anasukuma, ikitoka moyo wake umekuwa na amani. Moyo wake umekuwa na amani. Anataka kuiona gari iko barabarani. Inawezekana huyu ni fundi mzuri wa magari, ila amepigishwa chenga tu sasa hivi yuko stendi anapiga debe. Yeye amekuwa mpiga debe wa matatu na kutangaza inaenda sehemu fulani, inaenda kule. Lakini pengine ni fundi wa magari. Kwa hiyo anatamani, anajisikia vibaya kuiona gari imepaki. Anatamani aione gari iko barabarani. Yuko tayari kukutoa kwenye tope akachafuka, hata usimpe hela ya sabuni, yeye anaondoka na amani. Mradi tu gari anaiona iko barabarani. Kwamba ana amani na kile. Wengine wanaitisha fedha, yeye hahitaji. Halo? Halo? Kuna mwingine ukiumwa umezidiwa, anatamani akubebe akupeleke hospitali, akubebe mgongoni kabisa, hakufahamu, hamna undugu, hajui umetoka wapi. Inawezekana ni daktari, anatamani mtu awe mzima, moyo wake unaburudika wewe ukiwa na afya. Inawezekana ni daktari, lakini sasa amepindishwa, anauza viatu barabarani, anachukua viatu anaweka kwenye begi yake, anakubeba anapeleka hospitali. Siku hiyo hauzi, anasimama pale foleni, chukua kadi pale, peleka huku, anapeleka kwa daktari huku, umepona, anajisikia nafuu, unakaa wapi? Anapeleka mpaka nyumbani, wala haitishi fedha, anajisikia amani. Inawezekana ni daktari, analifanya lile kwa moyo kabisa. Haujaona mtu wa namna hiyo? Anajisikia amani wewe ukiwa mzima. Ile ndio. Kwa hiyo sasa yule kama pengine angekuwa daktari, angefanya vizuri sana. Lakini viatu vyake anatembeza hivi, kwa sasa wateja wenyewe siku hizi wamekuwa wa shida, shule tangu zimefungwa, mpaka shule zitakapofunguliwa hapa ndio tuuze viatu vya shule. Yaani anakwenda anajisukuma sukuma, hana amani. Kwa hiyo pesa yako utaijua, nyota yako utaijua ni ipi? Lile unalolifanya kujisikia, moyo wako unachangamka, hilo ni la kwako. Amina, asante sana. Hebu tusimame. Tusimame tuombe kwa dakika chache sana. Nataka nibomoe ngome fulani hivi. Hebu jinyoshe, jinyoshe.
Jinyooshe, lakini usimpige ngumi mwenzio. Unasema umepata nafasi. Sasa samani tumeambiwa tujinyooshe. Sipigane. Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Tumejifunza kuhusu paisa. Kuna wengi humu, wengine paisa zao ziko tofauti na walivyo. Yaani anafanya tofauti na alivyoitiwa. Muda usingetosha, ningeeleza kila mtu hapa, wewe ni fulani, unatakiwa kufanya hivi. Wewe unatakiwa kuwa engineer, wewe unatakiwa kuwa daktari, wewe unatakiwa kuwa mwalimu, wewe unatakiwa kuwa mwanajeshi, wewe unatakiwa kuwa mchimba madini, wewe unatakiwa kuwa mkulima, wewe unatakiwa kuwa mfugaji. Lakini naona muda usingetosha, hautatosha. Unatoshaje?
Watatu waambiwa wabaki, wengine kesho.
Halo. Muda hautoshi. Hiyo nikitaka kufundisha hiyo unipe siku kama 5 hivi. Namueleza kila mtu hapa, wewe unatakiwa uwe fulani. Kwa sababu mimi siwajui. Mimi siwajui, nakwambia tu, wewe unatakiwa kuwa mwanajeshi. Unafanya kazi gani? Ah, mimi ni mwalimu. Ah, wewe ni mwanajeshi sasa. Wewe unatakiwa kuwa mwalimu, unafanya kazi gani? Anafanya biashara. Ah, biashara wewe sio. Wewe unatakiwa uwe mfugaji, unafanya nini? Ah, mimi bwana, mimi ni dereva. Naambia, ah, wewe sio dereva, wewe ni mfugaji. Sasa inatakiwa angalau siku 5 hivi. Tunafanyaje? Unasemaje?
Iwe dakika 5.
Iwe dakika 5. Sasa inawezekanaje dakika 5? Kila mtu hapa. Yaani maana yangu ninakwambia type ya mtu. Mtu wa hivi kazi yake ni hii. Nitakwambia wa hivi, aliye hivi, aliye hivi, aliyezaliwa tarehe hii ya mwezi huu anafanya kazi hii. Halo. Unaona imekaa vizuri? Kama vile inapendeza pendeza hivi lakini haipendezi. Sasa ukijigundua umekosea unafanyaje? Ukijigundua wewe ni mwalimu. Yaani wewe unajigundua wewe ni mwalimu. Alafu unauza nyanya. Unauza mboga mboga. Lakini nakwambia wewe ni mwalimu. Sasa mimi nauza mboga mboga pale sokoni. Lakini bwana wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu wa chuo kikuu. Unafanyaje sasa? Halo. Unafanyaje sasa? Nikamwambia wewe ni mkatisha tiketi za ndege. Hapo unasema tiketi za ndege, wewe ndio unakatisha tiketi za ndege. Sio rubani, sio mhudumu. Wewe ni mkatisha tiketi, lakini zisiwe za basi, ziwe za ndege. Na uko hapa unasema, sasa hapo mimi nitazipata wapi hizo tiketi za ndege? Kwanza inawezekana mwenzangu na mimi huzijui hata zinafananaje. Sasa hivi ikoje? Ni kama barua au kama gazeti? Tutaomba nafasi nyingine.
Amen.
Mchungaji, tutaomba nafasi nyingine siku moja tuje tuzungumzie hiyo tu.
Amen.
Kama siku 5 hivi. Itafaa iwe mwaka gani? Mwaka 2022. 2020. Eti 2020.
Ndio.
Haya bwana, nimeambiwa 2020. Kama tutapata nafasi 2020 sawa. Mimi nilitamani mwezi ujao, lakini wanasema 2020 ndio itakuwa. Mimi nilifikiri watasema ile wiki nyingine. Okay, anyway, wanasema mwakani. Basi tusubiri. Tusubiri mwakani.
Januari.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu unajua mwezi wa 12 narudi tena. Kuna kitu kinanifanya nirudi. Nilifikiri tungepata nafasi hapo, lakini kama hamna basi nitakuja, hatutaonana sasa. Manake hatutaonana, nitaishia Nairobi alafu nitaondoka zangu. Nitakuja hapa kwenye tarehe 12 ya mwezi wa 12, 12, 13 nitakuwa huko.
Okay. Hatutaonana nadhani. Mungu atatupa nafasi mwakani. Kama ombi lako lilivyo, mchungaji atalifanyia kazi. Atupa nafasi. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi nasimama kama shujaa upande wa Bwana.
Mimi nasimama
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninasimama juu ya maisha yangu.
Nasimama juu ya maisha yangu.
Na paisa yangu.
Na paisa yangu.
Paisa yangu.
Paisa yangu.
Nasimama juu yake.
Nasimama juu yake.
Mimi na Roho Mtakatifu tukawe wafalme juu ya paisa yangu.
Mimi na Roho Mtakatifu wakawa wafalme Juu ya paisa yangu.
Mmiliki wa paisa yangu akawe mimi na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Mmiliki wa paisa yangu akawe mimi na Roho Mtakatifu Kwa jina la Yesu.
Nikaamue mimi, nikatende mimi, nikatambue mimi, nikaone mimi, nikajione mwenyewe, nikaone maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nikaamue mimi, nikatende mimi, nikatambue mimi, nikaone mimi, nikajione mwenyewe, nikaone maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo kutoka Heshilini, enyi majini kutoka Heshilini mlioshikilia paisa yangu, kwa jina la Yesu ninawang'oa kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo Heshilini, enyi majini kutoka Heshilini mlioshikilia paisa yangu, kwa jina la Yesu ninawang'oa Kwa jina la Yesu.
Achia paisa yangu, achia paisa yangu kwa jina la Yesu.
Achia paisa yangu, achia paisa yangu Kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi kuzimu, enyi wachawi, achia paisa yangu kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi kuzimu, enyi wachawi, achia paisa yangu kwa jina la Yesu.
Mlioshikilia maisha yangu, achia kwa jina la Yesu.
Mlioshikilia maisha yangu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Enyi wachawi mlioiba paisa yangu, ninawaamuru kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha.
Enyi wachawi mlioiba paisa yangu, ninawaamuru kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha.
Ninatuma moto popote pale ilipo, popote pale ilipo paisa yangu, kwa jina la Yesu.
Natuma moto popote ilipo, popote ilipo maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Paisa yangu njoo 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 kwa jina la Yesu.
Enyi wachawi, enyi mapepo mliochafua paisa yangu, kuanzia leo natuma moto ukawaunguze nyinyi na uchafu mliouweka.
Enyi wachawi, enyi mapepo mliochafua paisa yangu, kuanzia leo natuma moto ukaunguze nyinyi na uchafu mlioiweka, kila pando
Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni ling'olewe sasa.
asilopanda Baba wa mbinguni ling'olewe.
Ninaling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninang'oa kila pando ambalo Mungu hakulipanda kwa jina la Yesu.
Ninaing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila pando Bwana Mungu hakulipanda kwa jina la Yesu.
Ng'oka, ng'oka.
Ng'oka, ng'oka.
Hebu kwa dakika mbili anza kung'oa kila pando lililopandwa paisa ambalo Mungu hakulipanda kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaamuru, ewe roho wa kuzimu, mamlaka ya nguvu za giza, uliyepanda uchafu, uliyepanda takataka, uliyepanda uharibifu ndani ya paisa yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakung'oa mara moja, ninakung'oa, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ninakupiga upofu, ninakupiga upofu. Utakapoitafuta paisa yangu tena usiione, kwa jina la Yesu. Ninakung'oa mahali ulipojipanda, mahali ulikokaa, ewe mfalme wa paisa ambaye hutokani na Mungu, ambaye sio roho wa Mungu, ambaye sio Baba wa mbinguni, ninakung'oa. Huna ufalme tena, huna utawala tena, huwezi kutawala paisa yangu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakunyang'anya, ninakunyang'anya mamlaka uliyoishika, ninakunyang'anya mamlaka uliyoishika ndani ya paisa yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu, ninakuharibu, ninakuteketeza, ninakuvunja vunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuharibu, ninakuharibu katika jina la Yesu, ninakunyang'anya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia sasa, nimesema achia, nimesema achia, naamuru achia, natangaza achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia. Enyi mapepo, achia mahali mliposhikilia. Enyi wachawi, waganga wa kienyeji, wasihiri, wasoma nyota, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mlipoificha paisa yangu, mlipoishikilia paisa yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasema achia, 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 kwa Jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru achia, nimesema achia, nimeamuru achia, naamuru achia, naamuru achia, naamuru achia, naamuru achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Naikomboa, naikomboa pesa yangu, naikomboa sasa, nainyang'anya mikononi mwako, ninainyang'anya mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu naachia, natuma nguvu, natuma nguvu, nguvu ya moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Pesa yangu njoo, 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 kwa damu Yesu, pesa yangu njoo, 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 njoo kwa damu
Natuma moto mahali mlipoinyang'anya mkampa mtu mwingine, ninainyang'anya, ninainyang'anya pesa yangu, mji wangu ukae vizuri na majengo yake vile vile na magari yake vile vile na utajiri wake vile vile na kila kitu chake vile vile, kila kilichopangwa na Mungu kikakae vile vile, kila kusudi la Mungu likatekelezeke kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamuru achia, ninakuamuru achia, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu. Raposha panamamo rika baba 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 yatoposaka, nasema achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Ninakunyang'anya, achia, ninakuamuru achia, ninakulazimisha achia, hata kama hutaki, najua hutaki, lakini ninakunyang'anya, ninakulazimisha, achia mara moja, achia mara moja, ninasema achia, ninasema achia, ninasema achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 nasema achia, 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 achia mara moja, achia mara moja kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amri hii imetoka mbinguni, amri hii imetoka kwa Bwana, neno hili limetoka kwa Mungu. Nimesema achia, achia mara moja, achia kwa jina la Yesu.
Kwa damu mwana kondoo liko shikaraba shakaramu kaparabo shakaraba.
Wewe ambaye unajisikia kwamba dalili hizi zimekugusa, hebu sogea hapa mbele, sogea mbele haraka. Unaona dalili zimekugusa, tunahitaji tuombe na wewe. Sogea mbele haraka, mara moja. Yes. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu, mmoja weka kifuani. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe ndio mdhamini wa maisha yangu na ni mfadhili wa uhai wangu.
Bwana Yesu, wewe ndio mdhamini wa maisha yangu na mfadhili wa uhai wangu.
Wewe umekuwa pamoja na mimi kabla sijazaliwa, na hata nimezaliwa uko pamoja na mimi.
Wewe umekuwa pamoja nami kabla sijazaliwa na hata nimezaliwa uko pamoja na mimi.
Sikufa kwa sababu yako,
Kufa kwa sababu
sikupotea kwa sababu yako.
kupotea kwa sababu yako.
Wewe umenifanya niwepo leo, utanifanya nipone leo kwa jina la Yesu.
Wewe umefanya niwepo leo, umenifanya nipone leo kwa jina la Yesu.
Leo na kutangaza rasmi Bwana Yesu kuwa mfalme wa paisa yangu, kuwa mfalme wa mji wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo tangaza rasmi Bwana Yesu kwa mfalme wa maisha yangu, kwa mfalme wa mji wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo natangaza wewe Mungu Baba na wewe Roho Mtakatifu na wewe Bwana Yesu kuwa watawala ndani yangu kwenye paisa yangu kwa jina la Yesu.
Leo natangaza wewe Mungu Baba na wewe Roho Mtakatifu na wewe Bwana Yesu kuwa watawala ndani yangu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hebu tulia sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tazama mtoto wako huyu, binti yako huyu, kijana wako huyu anahitaji neema yako ya ajabu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru paisa ya mtu huyu ikakae vizuri, akawe sawa, kuwa sawa kwa jina la Yesu. Ninafukuza wapangaji wote kwenye paisa yako. Ninafukuza mashetani, majini, mapepo, vinyamkela, mizimu, maroho ya kwenu kwa jina la Yesu. Ninaamuru utajiri ulioko kwenye paisa yako ukae tena sasa kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya kutoesha paisa yako, kutoesha mali ndani yako, ninaiamuru naipiga nje kwa jina la Yesu.
Ninaamuru sasa uzima, furaha, mali, utajiri na amani ndani yako kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu ukatembee ndani yako, ukawe mshindi katika jina la Yesu. Ninaamuru moto ndani ya paisa yako ikaunguze takataka zote, kwa uchafu wote ulioko ndani yako, kwa uvamizi wote ndani yako. Ninaamuru amani ya ajabu, ukawe na furaha tena, ukawe na mali tena, ukawe na utajiri tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako, lile kusudi ambalo Baba alikuumba kwalo, Roho Mtakatifu alilisimamia tangu kuumbwa kwako, likarudi tena, na ijenga paisa yako iwe sawa tena katika jina la Yesu. Funguka, paisa yako ikawe sawa. Kile ulichopangiwa kukifanya tangu kuumbwa kwa ulimwengu ukakifanya, uende ndani ya kusudi ambalo litakuwa ni furaha ya moyo wako, ambalo utalifanya kwa furaha na uchangamfu. Amani yako ikarudi tena kwa yale unayofanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Paisa yako ikarudi tena kuwa sawa. Ninaamuru afya kwenye paisa yako, uhai, ustawi, utajiri, mali kwenye paisa yako. Paisa iliyochafuliwa na kuharibiwa, iliyochanwa chanwa na kuraruliwa, kwa jina la Yesu ikae sawa katika jina la Yesu. Pokea. Yes. Nafukuza wapangaji wote kwenye paisa, ukabaki wewe na roho kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Nafungua vifungo vyote kutoka kuzimu. Achia, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu kwa jina la Yesu. Achia, achia katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.